Karibu sasa kwenye episode ya pili. Picha yetu kali sana inaitwa The Great Doctor au Faith. Basi kama ambavyo unaweza kuona, hili ndio lango ambalo Captain Choi Young alisafiri kupita kutokea katika dunia nyingine. Kama ambavyo tumeweza kuona, aliweza kupenya na kufika salama katika safari ambayo alikuwa ameenda. Sasa akiwa anaendelea kutazama pale, anashangaa shangaa, akiwa anajiwekaweka vizuri namna hii, ndipo sasa tunaona anaendelea kutazama dunia mpya, mazingira ambayo yeye mwenyewe hakuwahi kukutana nayo hapo kabla. Ni mahala ambapo kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo bila shaka yeye mwenyewe hakuwahi kukutana nayo. Kulikuwa kuna mtu mmoja hapa ambaye kwa namna fulani alikuwa na simu, alimtandika picha namna hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka ushahidi. Sasa anamuuliza mwenzake, vipi wewe umeona ile kuna mtu ameingia mule? Jamaa anamwambia, nini wewe, mbona unaongea vitu vya ajabu ajabu? Nani ameingia? Hamna mtu ameingia. Anamwambia, angalia, nimepiga picha. Sasa ndo wote wakawa wanatazama nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale kwa kutazama picha ile katika simu. Basi siku ile unaweza kuona Captain Choi Young alianza safari kujaribu kutafuta namna gani anaweza kupata yule daktari ambaye anafanya kazi nzuri, ambaye ana uwezo wa kipekee. Yuko sasa kwenye future kama ambavyo nimeelezea. Unaweza kuona ni sehemu ya kipekee sana, kuna teknolojia ya ajabu sana, majengo tayari yamejengwa, ndio future yenyewe, ndio miaka hii ya sasa sasa. Na kulikuwa kuna matangazo na taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea. Unaweza kuona kulikuwa kuna baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea katika mabango makubwa ya 3D katika ule mji. Sasa yupo katika harakati za kuvuka barabara. Ni sehemu ambayo hata yeye mwenyewe bado hafahamu chochote kuhusiana na hii teknolojia, kwa sababu kule anakotokea amezoea tu kuona wanatumia mafarasi na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hakuwahi kukumbana navyo, ni maisha mapya. Basi aliendelea kupambana namna hiyo kama ambavyo unaweza kuona, kuhakikisha kwamba atapata msaada wa haraka kumpata yule daktari. Yeye aliendelea tu kwenda kwa kuongozwa na Mungu, hakujua anaelekea upande gani, ukizingatia kwamba yeye mwenyewe huko alikotumwa ndio mara yake ya kwanza kuja. Basi ilibidi kwanza kuketi chini akiendelea kutafakari, ukizingatia kwamba hakujua ni kitu gani afanye ili kusudi aweze kupata msaada wa haraka. Na kama ambavyo unaweza kuona, kuna watu ambao walikuwa wakiendelea kumfuatilia taratibu. Hawa watu wote walikuwa wakimfuatilia, walikuwa wanataka kujua zaidi huyu ni nani. Basi alimfuata, huyu ni moja kati ya wale ambao wanaitwa monk, ni kama vile mtume. Anasema, mimi nimekuja katika ardhi yenu, najua nimekuja kinyume cha utaratibu na kwamba sistahili kuwepo hapa, lakini mimi naitwa Choi Young, natokea katika dunia nyingine. Sasa anamuuliza, vipi, unasema ninaweza kukusaidiaje? Mimi natafuta daktari ambaye anaweza kutusaidia, daktari ambaye anaitwa Hatwa. Huyu daktari ni daktari mzuri sana, ndo ambaye nimekuja kwa ajili ya kumtafuta. Basi mzee akawa anamsikiliza, lakini anasema, mbona hapa kuna madaktari wa aina nyingi sana, kwa nini uhangaike na daktari mmoja? Mzee akawa anaendelea kumweleza kwamba kuna madaktari wengi sana, kwa nini uhangaike na daktari mmoja? Anasema kuna mtu ambaye ameumia vibaya na amechanjwa, kama ambavyo unaweza kuona amechanjwa katika sehemu ya shingo yake, ameumia vibaya, kwa hiyo tunamhitaji daktari bingwa wa upasuaji. Sasa anasema anamtafuta daktari bingwa ambaye anaweza kutusaidia.
현수막 봤어요.
Anasema lakini usijali kijana, kwa sababu nimeweza kufanikiwa kuona kuna maonyesho ambayo yanahusiana na madaktari bingwa ambao hivi karibuni bila shaka kwa namna moja au nyingine watakuwa wakifanya shughuli yao maalumu.
모임이 있다던데. 보이지 않습니까? 저쪽이라면 좀 전에 가봤습니다.
Basi alimuuliza, unamaanisha kwamba nikienda kwa barabara hii nitafika na kuona hiyo sehemu ambayo unanielekeza? Anamwambia ndiyo, wewe nenda, fata barabara hii utaona mahala ambapo unaelekea, utakutana na madaktari wazuri sana. Basi kama ambavyo unaweza kuona mtume huyu monk alimpa somo kubwa sana. Anasema asante sana, nimejifunza somo kubwa sana, nakushukuru sana. Sasa ni miaka ya sasa, yule monk au yule mtume anaanza kuzungumza. Vipi, hebu niambieni, kuna kamera bado zinaendelea kurekodi? Na kama kuna kitu ambacho kinaendelea nafaa kufahamu, kwa sababu sifahamu chochote. Halo? Halo?
Mambo ya network. Ah, hii simu nayo sijui ina shida gani. Basi akiwa na silaha yake kama ambavyo unaweza kuona, anasema mimi sitaogopa na kwenda kama ambavyo nimekusudia, nitafika. Aliondoka moja kwa moja akielekea kule sasa katika ile hospitali ambayo mzee alikuwa amemwelekeza. Sasa tazama, amefunga macho, anavuka kwenye barabara, haangalii cha gari wala nini. Kwa imani alikuwa anaamini kwamba atavuka tu. Magari alikuwa anamkosa kosa, watu walikuwa wanamshangaa, huyu jamaa vipi? Yaani anavuka barabara alafu tazama nguo alizovaa. Basi watu wakaanza kumpiga picha. Yaani ametoka katika miaka huko ya 1800 ndo kaja sasa katika miaka ya sasa. Kwa ndo amezama jijini Dar es Salaam. Anashangaa shangaa kule katika majengo makubwa Ubungo. Haelewi. Basi aliingia katika hiyo hospitali, ilikuwa ni hospitali kubwa ya kimataifa ya Korea. Akiwa anatazama hapa, ilikuwa ni maonesho fulani ambayo yalikuwa yameandaliwa na madaktari bingwa kuonesha namna ambavyo wanafanya kazi katika hiyo hospitali. Mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika wakati kama huu yalikuwa yanawahusu wale madaktari bingwa wa upasuaji. Kwa hiyo na yeye alipoingia katika hii hospitali alikuwa akisoma kila kitu ambacho kinaandikwa, na alipata kuna moja ya mlango ambao ni kama vile ukumbi, kulikuwa kukifanyika kama presentation fulani.
주름살 제거술의 원조, 흔히 말하는 안면 거상술이 위쪽
Sasa huyu daktari alikuwa anaelezea, anasema unapofanya upasuaji katika eneo hili, basi inabidi uondoe eneo la mbele, na ukichukua au kutoa ngozi ya juu, basi inabidi uondoe kwa umakini mkubwa sana.
분리한 다음 피부를 잡아당긴 분리해내는 장면입니다.
Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuiondoa hiyo ngozi, na inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kama ukigusa mshipa wa damu, basi unaweza kusababisha shida zaidi kwa mgonjwa ambaye amepatwa na tabu.
여기 보이는 이 혈을 기울여
Sasa aliona mtu ameingia pale ndani, lakini akawa anaendelea kuzungumza.
봉합을 하게 되죠. 날 사진입니다. 보다시피 약간의
Anasema kama ambavyo unaona picha hii, hizi ni siku 10 baada ya mtu huyu kufanyiwa upasuaji, lakini kuna namna au njia nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kumsaidia mtu namna hii.
단점이 좀 많지 않는다는 거예요.
Watu walikuwa wanamshangaa huyu aliyeingia hapo ndani ni mtu wa namna gani. Ilifikia mpaka walinzi walikuja kumkamata ili kumtoa pale ndani, wakidhani kwamba pengine eti ni kichaa.
돼 있었습니다.
Basi huyu bibi alikuwa akiendelea kuzungumza, anasema kama ambavyo unaweza kuona ni kitu ambacho kinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Lakini Captain Choi Young yeye alikuwa anajua nini ambacho kimempeleka pale.
포트입니다.
Basi anasema kama ambavyo nimeelezea, operation inayofuata inaitwa AcuLift.
보완했다는 평가를 받
Hiyo ni nyingine ya muhimu ambayo nawatakiwa wote mnifuatilie ili kuweza kufahamu. Basi baada ya ile session alitoka yule bibie akawa anazungumza na simu, anasema sijui baada ya hapa nataka kwenda wapi, na sijui hata leo nina shida gani.
까개지지.
Unajua tangu asubuhi nimekuwa najisikia naumwa na kichwa, eh?
하늘 새끼 제자들만 끼고 놀지. 진짜
Yaani nimekuwa kama daktari fulani hivi mshenzi kabisa. Alafu siwezi kuendelea kuvumilia hali ya namna hii.
3년이면
Unajua hata hivyo sasa hivi nimesubiri ni miaka 3 eh? Lakini sielewi, nimekaa hapa Gangnam sioni kama nabahatika.
그래서 말인데
Sasa alimeza dawa zake akiwa anaendelea kuongea na simu.
안 할래?
Anasema vipi, unataka kuwekeza katika hospitali yangu?
야, 이 기집애야.
Ah, we mpuuzi wewe.
집 갔잖아.
Nishakwambia mimi nataka kuolewa na mwanaume tajiri mwenye pesa. Basi wale askari ambao ni walinzi wa ile hospitali walimpeleka huyu bwana Captain Choi Young mpaka katika chumba ambacho wao wanakitumia katika kufuatilia mambo yote, kuhakikisha katika hospitali kuna usalama. Sasa wakiwa wanazungumza pale, Captain Choi Young aliona yule bibi ametoka, akawa anamuona kwenye kamera. Sasa haelewi hivi vitu ni vitu ambavyo ni vigeni kwake. Sasa anasema nawezaje kufika pale? Unapita wapi kuingia kutokea pale? Kuna mahali nataka kwenda mule na nataka kufika pale aliko yule bibie. Namuhitaji huyu daktari. Nahitaji kukutana naye. Namwambia unataka kukutana naye? Wewe acha kufanya utani bwana. Hatuna utani wa namna hiyo katika ofisi yetu hapa. Alafu kwa nini unavaa minguo kama hii bwana? Hii ni nini sasa hii? Akawa anamgusagusa. Kila anapomgusagusa mara ananusa namna hii. Anasema angalia hii si sime ile. Alipotaka kugusa tu namna hii, alikamatwa hapo hapo. Tazama jinsi ambavyo Captain Choi Young alivyo na nguvu. Yaani alimshika tu kama masiara, akamsukuma kidogo tu, lakini yule bwana alikimbia. Yaani alienda kujigonga kwenye meza. Sasa wakaanza kumuogopa.
Huyu ndio kiongozi wa security, mambo ya usalama katika hiyo hospitali. Alianza kuamuru walinzi wake kuita askari, wakiamini kwamba huyu mtu pengine ni mtu hatari. Basi anamwambia sasa hivi utakuwa huko katika hali ya hatari sana. Yaani alipotaka kumtandika kirungu alishangaa kirungu kimekatiliwa mbali. Acha timue mbio. Bado Captain Choyang aliendelea kutazama kwa umakini mkubwa sana. Anataka sasa kukutana na huyo bibie ambaye ni daktari anaitwa Yong Yuso. Anataka kukutana naye. Basi unaweza kuona yule mlinzi alienda moja kwa moja kukutana na yule bibie, wakaanza kuzungumza na kusalimiana. Anamwambia hebu weka hii, vaa kidogo, kuna kitu nataka nikuoneshe.
배 배율은 기본이고요.
Yaani hiyo ina uwezo wa kuona mara mbili zaidi karibu. Inaweza kuleta karibu kitu chochote ukakiona vizuri zaidi, na ni nzuri sana kutumika katika masuala ya upasuaji.
요 가운데 여기 LED 램프로
Anamwambia ina taa fulani ambayo pia inatumika kumulikia. Kwa hiyo wakati huu unavyoiona hivyo, hiyo taa ni kwamba imezimwa. Sasa Daktari Yong Yoso akiwa anaendelea kutazama, yeye alikuwa anaona tu kama masiara. Anasema huyu naye ni nani? Mbona anavaa nguo za namna hiyo sasa? Anajaribisha au? Basi huyu bwana naye akawa anazungumza kwa lugha ya dharau sana. Yaani hata mimi simuelewi. Kidogo yule bwana akasogea mpaka pale, Captain Choyang. Wote hawamuelewi, mbona amevaa namna hii?
그런데요?
Sasa wewe mbona uko hapa? Anasema sikiliza, tuna daktari wetu lakini kuna mtu ameumia na nahitaji uende kumsaidia.
그래요.
Sasa daktari Yong Yuso alikuwa anamchukulia poa. Nahitaji uende ukamsaidia, utamsaidia au huwezi? Huyu mtu vipi? Mbona kama mtu wa ajabu hivi? Anataka nini kwangu? Basi jamaa anamwambia inawezekana anajipendekeza tu kujishaua. Hata mimi ndo naona hivyo hivyo pia.
제가 바로 달려가서 드릴게요.
Sikia nikwambie, sijui hata nani amemuelekeza huko katika hospitali yetu. Mbona kama vile anakuzuia, hataki uende? Captain Choyang alikuwa yuko serious. Basi maaskari kama ambavyo unaweza kuona ndio walikuwa wameitwa, wakaanza sasa kuelekezwa. Huyo ndio mhusika mwenyewe. Sasa yeye hajawahi kuona hata bastola. Wametoa mpaka bastola, wako tayari. Kama huyu bwana ni hatari, basi watashughulika naye.
환자를 봐야
Captain Choyang bado anamuuliza Daktari Yong Yoso, vipi, uko tayari utaenda kumsaidia au vipi? Anamwambia ameumia sana. Nataka uone wewe mwenyewe jinsi alivyokuwa ameumia. Sasa ametafakari jinsi ambavyo alikuwa amekatwa shingoni, anataka amuoneshe kwa mfano. Alimchana huyu bwana shingoni aliyekuwa ndio kiongozi wa security guard pale katika ile hospitali. Yaani alikata sehemu ya mishipa yake shingoni kumuonesha huyu daktari ambaye ni Yong Yuso jinsi ambavyo mgonjwa wao ambaye ni malkia wote tunamjua, Princess Noguk kutokea Yuan, ambaye sasa kama anaolewa na King Gongman. Hii ni kusema sasa tunamuita Queen. Sasa akawa anamuonesha kwa vitendo, yaani yeye hamuoneshi kwa mfano, anamuonesha kwa vitendo kwamba mahali alipokatwa amekatwa kwa umbali design hii, yaani sehemu aliyokatwa imeenda ndani kwa kiwango hicho. Basi Daktari Yong Yuso akawa anawaambia yule bwana kwamba bwana, hebu ita ambulance fast, ita ambulance. Sasa anasema kama hamtamsaidia huyu kupona, ili nione kama inawezekana kumponya, mjue kabisa anayefuata ni huyu jamaa na miwani yake. Cheki jamaa alivyokuwa analia kwa kuogopa.
살리라고요?
Sasa anasema unataka mimi ndio nimsaidie? Yaani huyu mtu hapa ndio unataka nimsaidie? Anamwambia sikiliza, nikwambie hatuna muda wa kutosha. Anza mara moja kumsaidia nione jinsi unavyofanya. Ilibidi sasa Daktari Yong Yuso aanze kufanya mandingo kwa kuangalia jeraha jinsi ambalo lilivyo na kuanza kutafuta namna gani ataweza kumsaidia yule bwana ambaye amekatwa kabisa ule mshipa wa fahamu shingoni pale, damu zikiendelea kumiminika.
도구가 있어야 돼요.
Anamwambia siendi kokote, nahitaji sasa kuwa na vifaa kwa ajili ya kumsaidia. Tunahitaji vifaa vya chuma ambavyo vitahitaji kuonesha kwa ndani kumeumia namna gani. Basi alienda kuchukua vifaa vyake ambavyo havikuwa mbali na pale kwa ajili ya kuanza kutoa huduma sasa ya kwanza. Huyu ni daktari bingwa kabisa wa upasuaji katika hospitali ya kimataifa ya Korea. Anaitwa Yong Yuso. Ni daktari pia ambaye anaaminika, yani yuko gifted. Mikono yake, uwezo alionao inaaminika kwamba ni uwezo wa kimungu. Anaweza kumsaidia mgonjwa wa aina yoyote na akapona kabisa.
이거 좀 잡아줘야 돼요.
Sasa anatazama vifaa ambavyo anavivaa. Anasema naomba unisamehe kwa kila kitu.
Jamaa alikuwa anaomba msamaha kwelikweli asije akatandikwa lile sime. Yaani alikuwa anaogopa kwa kujua kwamba yeye ndo anayefuata. Anasema kama atafariki huyu jamaa, wewe ndo unayefuata hapo. Basi ilibidi kuanza kumsaidia daktari. Anaambiwa leta mask, vaa mask. Haya, leta sterilize. Kaanza kunawa mikono yake kujisafisha, na pale walianza kulivalisha lile chuma katika lile jeraha kama ambavyo unavyojua madaktari wa upasuaji. Sasa kumbuka, wameshaitwa wale wanajeshi kwa ajili, wameambiwa kuna mtu ambaye ni hatari sana, ameingia katika hospitali, amebeba silaha ya kuhatarisha maisha ya watu.
클램프로 혈관을
Kwa hiyo wanakuja kwa wingi sana wale askari kuja kuokoa au kutuliza ghasia.
여기서 벌려주세요.
Basi Daktari Yong Yoso anasema sasa baada ya hapa tumeweza kuzuia damu isiendelee kuvuja, tunahitaji sasa kuanza kumshona mara moja.
강남경찰서 박용훈 경위입니다.
Basi askari walipofika wanaanza kujitambulisha, sisi ni askari wa Gangnam, kuna mtu yoyote ambaye yuko eneo hilo, tafadhali mtujibu.
아래 전화 연결하겠습니다.
Sasa tutajiunganisha na simu, tunahitaji majibu ya mara moja. Kama hatutasikia jibu lolote, tutaingia huko moja kwa moja. Walikuja wanajeshi na silaha za moto. Sasa Choi Yang ni captain kutokea ulimwengu wa zamani, hata haya mambo ya bunduki hayajui, atajiokoa vipi na yuko peke yake? Lakini ndo yeye ameaminika na mfalme kuja. Hiyo ni kusema kwamba labda tutazame nini kitafuata. Upande wa pili huku walinzi waliendelea kupeana taarifa kwamba huyu mtu amemteka moja ya daktari wetu na tunaamini kwamba ni mtu aliyechanganyikiwa.
아무래도 인질범이 부상자도 있고요.
Sasa tuhitaji wala hatuwezi kuendelea kusubiri zaidi, kwa sababu mtu ambaye anaendelea kuhudumiwa pale inaonekana ameumizwa vibaya. Basi kijana au Choi Yang Captain aliendelea kutazama jinsi ambavyo jeraha lilihudumiwa mara moja na huyu daktari Yong Yuso. Aligundua kwamba huyu daktari alikuwa na uwezo wa ajabu sana. Basi yule bwana anamwambia tafadhali, hebu subiri. Alipomtazama kama mishipa yake inaendelea kufanya kazi vizuri, alishangazwa sana kuona kwamba yule mgonjwa alikuwa anaendelea vizuri sana.
이제도 투여해야 하고.
Sasa anasema hebu subiri, hatuwezi kuamini kwamba sasa yuko tayari, lakini tunaamini kwamba atapata nafuu.
저와 함께 가주셔야겠습니다.
제가요?
Basi unaweza kuona Captain Choi Yang hakuwa na mambo mengi, anamwambia vitu vyako vyote hivi mimi nitakubebea, nataka mimi na wewe tuongozane. Sasa anamwambia kivipi sasa mimi na wewe tuongozane, twende wapi? Kwa hiyo yeye alikuwa hamuelewi. Sikiliza, nafikiri ni vigumu kunielewa, lakini inabidi unifuate nyuma.
떨어지지 않게.
Tafadhali, mimi nataka nikuambie tu kwamba hautapotea na lazima utarudi. Sasa unaweza kuona Daktari Yong Yuso akataka kutoroka. Anapotaka kutoroka, Captain Choi Yang anamrudia. Sasa anakimbia na captain naye anakimbia. Jeshi limefika pale, wanaambiana bana, pandeni moja kwa moja juu, nendeni katika lango la kutokea. Wewe nimekuambia unifuate, naona unanikimbia. Samahani sana, lakini si unaona polisi wako kila mahali. Sasa unafikiri tutatoka, tunatokea vipi? Tunatokea wapi? Sikiliza nikwambie, wewe shika pembe zangu, shika pembe za ng'ombe, amini kwamba mimi nitakupitisha pale na utatoka. Basi kule mlinzi naye katika chumba cha security alitoa amri milango yote ya umeme kufungwa. Captain Choi Yang alikuwa akiendelea kumvuta yule daktari akiwa anaelekea naye. Sasa sijui anaelekea wapi, sijui atapita vipi. Ghafla acha wazungukwe na jeshi la polisi. Hapa sasa ndipo ambapo wote tunataka kujua itakuwaje, maanake mimi na wewe hatujui nini kitakachofuata. Usikose kwenye episode ya 3. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Tukutane kwenye episode ya 3 kupata mwendelezo.